Kuna kauli moja ya bondia maarufu sana nchini Tanzania ambaye amejizolea umaarufu hivi karibuni, anaitwa Karim Mandonga. Ana usemi wake mmoja hivi anasema umeakanyaga. Ni moja kati ya usemi ambao anakutamka kwa nguvu sana, kwamba yeyote ambaye umemgusa sasa ni kama umeakanyaga, yani umegusa sehemu hatari kabisa ambayo hukutakiwa kuigusa. Sasa umeakanyaga leo hii imegeuka kuwa ya Harmonize. Harmonize kalipuka vibaya mno, na safari hii kaamua kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye na aliyekuwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz itakuwa vigumu sana kupikika, kuiva, kuwa chungu kimoja. Na hii inatokana na kile ambacho amekizungumza yeye mwenyewe, lakini pia amekiweka wazi. Mwanzoni kama ulifuatilia, nilikuwekea video ambayo nilielezea na nilikusomea ujumbe ambao aliuandika Harmonize mrefu kabisa. Kwanza akilalamikia kampuni inayohusika kusambaza muziki wake kwamba haijamtendea haki, lakini pia si kumtendea haki peke yake, lakini pia haijampatia pesa zake tangu ameanza muziki wake kwa zaidi ya miaka 7, amefanya kazi bila kuingiza kitu chochote. Lakini aliwatishia pia kwamba wasipomuonyesha mtu anayeiba pesa zake basi ataondoka mchana kweupe mapema kabisa. Sasa kama haitoshi, kaamua kumchana tena Diamond Platnumz na yeye ambaye kwa namna moja ama nyingine ni bosi wake wa zamani. Even though hajamtaja direct, lakini kwa wataalamu wa mambo na sisi ambao tumefuatilia posti zake zote, hii inajieleza wazi kabisa, kwa sababu humu ndani kazungumzia malipo ya milioni 600 kwamba alishalipa na alipewa ile masterclass kwamba ana uwezo wa kumiliki digital platforms zake zote, lakini imekuwaje mpaka sasa hapati kipato? Sasa ni kipi amekiandika tena kwa Diamond Platnumz? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, nami nitakujulisha moja kwa moja kile kinachoendelea. Instagram, Facebook ni Hatua TV. Na nukuu kila alichokiandika Harmonize. Amesema hivi: when I submit my music to the distributors, there are someone submitting on they submitting on. They are publishing companies just like they own that. Even that I have paid 600 million to get my master. How you collect all my money? This dash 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 can do bad things and keep smiling on your face. Akimaanisha kwamba this man can do bad things and keep smiling on your face. Na kutangaza kuwa huna hela. Na acha mziki basi. Na acha basi muziki. Wenyewe mfurahi. I'm sure hakuna producer yeyote anayepata publishing rights. Law. They have put the names. Ameendeleza hapa kwamba producer anasema they put akasema yes, amesema na uhakika hakuna yote anayepata publishing rights. Law. They have put it names and as producers and composers of those songs. Lawama za producers zinahamia kwa wasanii. It's time to stop that. To stop that. Msitumie madhaifu ya watu kujinufaisha. Remember, I have to say this for future of all your favorite artists. Thank me later. Kwenye ujumbe huu sasa amezungumzia namna ambavyo aliondoka WCB, alilipa pesa zake na kuwa huru, lakini bado lawama kubwa inabaki kwenye wale wasambazaji. Kwa mfano hapa anasema nilipokuwa na submit, ninapokusanya miziki yangu ambayo napowasilisha muziki wangu katika kampuni ambayo inahusika na usambazaji, kuna mtu pia alikuwa anawasilisha miziki yangu, lakini kupitia kwenye hiyo kampuni walikuwa wanachapisha kama ni ya kwao. Ingawa nililipa milioni 600 kupata haki zangu zote, inakuwaje wanaendelea kukusanya pesa zangu zote? Anasema huyu mtu anaweza akawa anakufanyia kitu kibaya alafu akikuchekea usoni na kukataza, anasema na pia anakutangaza kwamba na kukutangaza kwamba huna hela. Sawa, na acha muziki basi wenyewe mfurahi, akimaanisha hao ambao wanamtangaza kwamba hana hela, lakini pia wanapiga pesa zake na kumtangaza kwamba hana chochote kile. Anasema nina uhakika hakuna producer yoyote anayepata haki ya kuchapishwa kama mwandaaji wa muziki. Kwa Kiswahili fasaha wanaitwa mtozi hawa. Watozi wa muziki, producers. Anasema wala waandishi wa nyimbo wanawekwa majina tu, lakini hakuna chochote ambacho wanapata. Mwisho wa siku lawama za watayarishaji producers zinahamia kwa wasanii, ambacho anasema ni muda sasa wa kuacha Hicho kitu mnachokifanya. Msitumie madhaifu ya watu kujinufaisha ninyi. Kumbuka, ninatakiwa kuzungumza hii kwa ajili ya kesho ya wasanii wako wote pendwa. Utanishukuru baadaye. Sasa hii ameamua kufunguka na kuwa muwazi hapa kwamba anachokizungumza si kwa kujizungumzia yeye peke yake, bali anazungumzia kesho ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Ni kitu ambacho ni kweli kama alivyozungumza kwamba sometimes inabidi tujue nafasi yetu iko wapi, na baada ya kujua what next, pia ni lazima mtu afahamu. Baada ya kufahamu ama baada ya kujua hicho kinachoendelea, ajue kesho yake iko wapi. Alichokizungumza Harmonize hapa si kitu kigeni, ni kitu ambacho mara nyingi na muda mwingi wasanii wamekuwa wakikilalamikia, ni muda mwingi wasanii wamekuwa wakilia nacho kwamba inafikia mahala wanafanya kazi kubwa lakini hakuna pesa ambayo wanaingiza. Nikigusia kidogo kuhusu kulipa milioni 600, ile ilikuwa ni pesa ambayo Harmonize alitakiwa ilipe WCB ili aondoke Wasafi Classic Baby akiwa na uhuru wake wote, kwa maana ya kuendesha mitandao yake yote ya kijamii, lakini pia kuendesha zile akaunti zake zote za kuuza na kununulia muziki kwa maana ya YouTube, ukija kwenye Spotify, ukija Deezer na maeneo kadha wa kadha ambazo tunasema ni digital platforms za kuuza na kununulia muziki. Zote hizi alitakiwa apewe na alipewa. Anachojiuliza yeye mwenyewe haelewi, imekuwaje kama alipewa kabisa hiyo master yake? Kwa nini mtu aendelee kukusanya pesa zake? Swali la kujiuliza. Kwa mfano kwenye video niliyokupitishia anasema hata Kwangwaru, nyimbo ambayo ina mafanikio makubwa zaidi katika nyimbo zake zote Harmonize, lakini anadai hakuna chochote anachokiingiza kwa sababu ile Kwangwaru ina zaidi ya milioni 100 watazamaji YouTube, lakini anadai hajaingiza hata senti moja ya pesa, kitu ambacho ameamua kufoka sasa na kukasirika kabisa kwamba wewe msiniibie kizembe, I need my money. Kama nilivyokueleza awali kwamba Harmonize amekuwa ni mtu wa kujitoa sana kuwasemea wengine, ingawa baadaye yeye ndiye anayeonekana mbaya. Kitu ambacho nimekiona wengi wanauliza ni kwamba je, kipindi chote ambacho ameachana na Diamond Platnumz, ina maana hakuwa na mtu yoyote ambaye anafuatilia malipo yake? Hakukuwa na mtu yoyote ambaye anafuatilia pesa zake? Ni maneno ambayo yameenea katika mitandao ya kijamii, lakini wengine wanamshutumu kwamba anaifuta trend ya Diamond Platnumz na Zuchu waliosema wameachana na leo wananunuliana zawadi mara macheni na stuff kama hizo, ili kuifuta kabisa isizidi kuzungumziwa. Na ikumbukwe kwamba Harmonize anatarajia kuachia pia video yake hivi karibuni, video ya wimbo wake ambao unaendelea kufanya vizuri na tayari una watazamaji zaidi ya milioni 1.6 katika mtandao wa YouTube, ile lyric video yake, na wanaisubiri official video. So ni jambo ambalo watu wengine wanahisi ni attack ya moja kwa moja, wengine wanasema ni maandalizi ya kuachia video, wengine wanasema ni kitu ambacho kimemuumiza kweli, anahitaji pesa zake, huku wengine wakisema ameamua kumchana Diamond Platnumz kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamehusika katika kumuumiza. Wewe unahisi ni kipi alichokilenga zaidi? Maoni yako ni muhimu zaidi. Kama mwanzo, I mean kama mwisho alipomalizia hapo, amesema anaifanya hii kwa ajili ya wasanii wako wote pendwa unaowapenda. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo nami nitakujibu, lakini pia itakuwa ni msaada kwa wengine ambao wanapita kwenye ulimwengu wa comments. Ciao.